Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo Bwana ametupatia tafakari ambayo tutakwenda kuitafakari kutoka kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, sura ni ile ya tatu, sura ni ya kwanza mstari ni wa 3. Biblia inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni. I like this word, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Wow. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Maneno haya ni mazuri, tena ni matamu, tena yanafaa, na zaidi sana yanatufaa sisi ambaye leo hii katika zama hizi tunaishi. Wacha tukamtukuze Mungu na kumuhimidi jina lake, kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema nyingi aliyetuzaa mara ya pili, akatupa tumaini lenye uzima. Jamani, wokovu sio huu tunaofikiria. Wokovu is something else. Salvation is something else. Ubeba wokovu kwa mtazamo na kwa vipimo vya kimbingu, utaona thamani ya wokovu. Kibeba wokovu kwa sura ya kidunia, kimsaragambo, ukaipimishia na mambo ya duniani, utaiona haina thamani. Lakini tumezaliwa mara ya pili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tena tupate urithi usioharibika. Kwamba wokovu umetuletea urithi usioharibika. Mimi sijaelewa kwa nini tunafukuzana na urithi unaoharibika ndani ya wokovu. Come on kanisa, nataka uweze ku elevate status yako ya wokovu, ukainue nafasi ya wokovu katika maisha yako. Usiyaweke yakalingana na gari, usiweke wokovu kalingana na nyumba, usiweke wokovu kalingana hata na ndege, usiweke wokovu ukalinganishwa ama ukalingana na utajiri wa aina yeyote wa hapa duniani, kwa sababu sisi tunao urithi usioharibika. Ndio maana Waefeso akasema ile sura ya kwanza mstari ule wa 3 wa 4, anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Elevate, inua, pandisha thamani ya wokovu wako ili ukatambue ya kwamba wewe ni mrithi wa wapi. Wacha kupigania urithi unaoharibika Bwana. Hata ukapigania shamba la eka 100, mkagombana kifamilia kwa sababu ya shamba, baba amekufa, mkagombana kwa sababu ya yale makampuni ya baba yenu ambaye alikuwa anaendesha, mkapigana. Haya, mkagombana kwa sababu ya vitu tu ambavyo viko hapa duniani tunaishi navyo. Taarifa kamili ni kwamba vyote ni vya kuharibika. Hakuna hata kimoja utavuka nacho mpaka. Yaani huta cross border ya ulimwengu wa damu na nyama siku unaondoka hapa duniani kuingia kwenye ulimwengu wa rohoni, huko unakotakiwa kwenda, hauta cross hiyo border na kitu kiwacho chochote. Whatever you have been fighting for, hautavuka nacho. So nini inakuja sasa? What is the outcome of this? Outcome ya hili ni kwamba msijisumbue kwa jambo lolote ila kwa kusali na kuomba, haja zenu zikajulikane na yeye Bwana. Usijijengee hazina hapa duniani, maana huku Bwana Kuna wezi tena hatari wasiozuilika. Huku kuna majambazi, huku kuna matapeli, huku kuna wadhulumaji. Katika kila area na kila kona ya maisha yako unayoishi, lazima utakutana na mtu mmoja katika hao nimewataja na wengine zaidi ambaye sikuwataja. Lakini anasema jiwekeeni hazina zenu mbinguni, mahali ambapo nondo, jamani, nondo, wow, hakuna maharibifu, hakuna. Manake urithi tuliopewa ni urithi usioharibika, number one. Kwa manake ukibeba urithi wa ufalme wa mbinguni, wow, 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 hakuna kitu hapa duniani that you can compare with it. There is no any comparison. Hamna, hamna, hamna. Urithi huo wa mbinguni ni urithi usioharibika, alafu usio na uchafu. Utatafuta mali hapa duniani, lakini by the time you come to realize, unakuja kugundua kuna uchafu ushaingia ndani. Ukikimbia huku na huku, umeenda kule na kule, sawa, umeombewa sawa, umefanya biashara sawa, hakuna dhambi hapo, tunafanya biashara na kazi tunafanya, tunapata. Lakini katika kazi hiyo hiyo utakuta uchafu unaingia. Tamaa ya mwili itaingia, matumizi mabaya ya fedha yako utatokea, na mambo mengineo mengi mabaya. Kwa hiyo urithi wetu wa mbinguni ni urithi usiokuwa na uchafu. Lengine usionyauka. Haujawahi kuona watu leo wamesimama wako juu, alafu baada ya miaka kadhaa hawako tena? Yani they are nowhere to be seen. Nowhere to be seen kabisa. Hata unaanza kutafakari. Kwa mfano, nikupe mifano michache tu ya mabasi. Katika miaka kadhaa iliyopita tulikuwa na mabasi. Kwanza namkumbuka aliyeleta basi la nini? Fresh ya shamba. Kulikuwa na basi moja la fresh ya shamba, watu walikuwa wanaligombania, ndio lilikuwa basi luxury wakati huo linakuja. Na nini, kuna basi lile lingine linaitwa nini? Scandinavia. Watu walikuwa ukikaa kule ndani unasikia kama vile ushafika mbinguni. Wamekutengenezea kila kitu kimekaa vizuri. Yale yalikuwa ni majina, yalikuwa ni mabasi yaliyokuwa na wenyewe. Ule ulikuwa ni utajiri, ulikuwa ni urithi ambao usio ule usioharibika. Yakaja mabasi mengine. Kwanza nakumbuka kuna basi lingine la Metro likawa tena basi la gorofa, jamani, wengine wanakaa juu. Kwa hiyo kila mtu anang'ang'ana, nataka mimi nataka nikakae kule juu, nataka nikakae kule juu. Haya, na kadhalika na kadhalika. Lakini sidhani kama lile basi la Metro liko tena leo. Sidhani kama basi la Scandinavia liko tena leo. Sidhani kama basi la Fresh ya Shamba liko tena leo. Yalienda wapi? Ule ni urithi unaoharibika. Unavyoendelea kutumia, unaendelea kuchakaa, maana ni urithi uliopandwa baada ya anguko, kwa maana umepandwa kwenye ardhi chakavu. Sisemi kwamba hiyo urithi ni mbaya, nazungumzia kwamba urithi huo umejengwa juu ya msingi wa ardhi iliyo chakavu. Chakavu kwa maana yake ilikuwa imeshatamkiwa laana. Kwa hiyo chochote ambacho kimebeba urithi wa nyakati ambazo ni baada ya laana ya Mungu, jambo hilo, urithi huo umebeba uharibifu na umebeba kuharibika. Lakini urithi tulionao ni urithi usioharibika. Kwa hiyo urithi huo jamani ni urithi unaonyauka. Nyauka. Wewe Mungu ni wa wanadamu wote, lakini mwanadamu ni kama majani, kama ua la kondeni. Asubuhi anachanua, anapendeza, lakini by the time inafika jioni amenyauka na kudondoka. Hakuna mtu atakuja kumdondosha kwenye mti, hakuna mtu atakuja kumdondosha kwenye tawi. Atadondoka kwa sababu wakati wake wa kudondoka umefika. Huo ndio urithi unaoharibika. Lakini sisi urithi wetu jamani hauharibiki, hauna uchafu, haunyauki. Anasema Mbaya zaidi ni kwamba umetunzwa. Wow, wow, wow. Umetunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Jamani, jamani, jiwekee akiba mbinguni, mahali ambapo nondo huko na matunutu na madumadu hawafiki waweze kwenda kula. Ukiwa na urithi wa magari, gari litaliwa na chumvi. Ukilipaki hapo chini, chuma zote zinagoma kutembea. Ukiwa na urithi wa nyumba, una miaka yake, urithi huo unachakaa. Ukiwa urithi wa nguo, kila kitu kina wakati wake. Urithi wa pesa, utashangaa umebaki nazo mfukoni. Namkumbuka marehemu Magufuli alivyokuwa anasema pale mwanzoni, watu matajiri waliokuwa wameweka dhamana yao kwenye utajiri huu, urithi huu unaoharibika, walianza kuficha pesa zao, wenye kujenga vyungu ndani ya nyumba, wenye kuchimba shimo, waliogopa kuweka hela benki, wengine wakawa wanazihifadhi ndani. Magufuli akasema, mtaamka siku moja mtakuta nimebadilisha noti, alafu hizo mnazoficha hazitakuwa na thamani tena. Huo ndio utajiri unaoharibika. Saa yoyote, mtu yeyote, muhusika yeyote anaweza akasimama akafanya vinginevyo, akasema vinginevyo, na atakaposema vinginevyo na akafanya vinginevyo, urithi huo unaoharibika unapoteza thamani yake. Lakini urithi uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu haupotezi thamani yake, haupotezi. Na kwa sababu gani? Kwa sababu na sisi tunalindwa na nguvu za Mungu. Na sisi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata tupate wokovu ulio tayari kufunuliwa kwetu siku ya mwisho. Kwamba katika hivyo ambavyo Bwana amevifunua kwetu, ambavyo vimebeba urithi wetu usioharibika, ni vitu ambavyo vinatakiwa vitutunze hadi siku ile ya mwisho tutakapoingia kuonana na Mwokozi. Haya mambo ni mazuri tena yanapendeza, yanaleta tumaini na yanaleta furaha ndani ya mtu, mpaka mtu unatamani uendelee kuzama huko ndani, zama huko ndani, kuzama huko ndani, ili uendelee kuogelea huko. Na ukifika hapo unaiona dunia ni sio kama kijiji kama tunavyosema, dunia ni kama kachupa fulani kadogo ambako unaweza ukakashika mkononi ukakatupilia mbali, kwamba your things are not worthy. Anything in you is not worthy as far as life is concerned. Kwa hiyo maisha katika namna hiyo ya kidunia is not worthy. Kinachostahili ni maisha ambayo yamebeba uzima ambao ni urithi wetu usioharibika. Mungu atubariki. Natamani niombe na wewe angalau uweze kupokea ufahamu huu, ili basi kile ambacho Bwana ameweka kwa ajili yetu na wewe ukapate kuwa mshiriki. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tunakubariki kwa kuwa wewe ni mwema. Tunajiweka wakfu mikononi mwako. Ni siku nyingine ambayo Bwana umetupa neema ya kujifunza na kujua yale ambayo Bwana umetuandalia, urithi uliotuandalia usioharibika, usio mchafu, usionyauka. Ni urithi wa pekee na wa ajabu, maanake hauzeeki, hauchoki, hauchakai. Huo ndio urithi wetu. Ndio maana tunapokuwa katika urithi wa mbinguni, tunapokaa sawasawa na mapenzi yako, wewe hutuhuisha na wewe huhuisha nafsi zetu, huhuisha miili yetu, huhuisha mioyo yetu, nasi tunakuwa wapya kila itwapo leo. Hatuchakai, hatulegei, tunasimama kwa ajili yako. Tupe neema ya kusimama sasa, tujalie neema ya kusimama, na pale mahali tulikuwa tumetetereka, tunaomba rehema, tukiomba ukatusamehe Bwana. Basi tunakuomba ukatuvushe na kutuingiza panapotustahili, ili tukakae na kupokea urithi huu na kuweza kuuishi kwa utukufu wako Baba. Twajikabidhi mikononi mwako tukiomba neema yako iwe pamoja nasi, katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Amen.